Naitwa Wini, natoka Majohe. Niliposikia ofa kwa Dida nikasema na maradhi mwilini nije, kwa sababu tumbo lilikuwa linajaa. Saa nyingine tu yani mambo yangu hayaendi sawa, tumbo kuna kitu kama kinatembea mwilini. Sasa nikasema ngoja nije kwenye ofa. Sasa nikaja jana kwenye ofa, nikanywa maji amenipa ustazi. Nilipoenda nikaenda nyumbani, nimetoka nilipofika tu nyumbani cha kwanza nimeanza kutapika. Nikatapika, afu nikatapika sehemu, nikasema ngoja niache, nikirudi niangalie kama roho tu imeniambia, lakini ningeamua kutapika sehemu nyingine. Lakini sasa nikafanya kazi zangu, nimaliza, narudi naona vitu vya ajabu kama vinang'aa. Sasa jamani, hapa chini ni vumbi. Sasa haya mavitu yanayong'aa yanatoka wapi? Ndio maana naangalia tena vizuri, ndio nachukua simu nipige. Kasema ngoja nisubiri usiku. Nikawa sasa navipiga ndio vinang'aa, ndio hivyo hapo.
Nikaanza kuona hivi hapa. Sasa hivi nimetapika nikabidi niache. Hivi hapa hivi. Hivi nimetoka tumboni kwangu hivi. Hivi hapa hivi. Sijui vinini Mungu wangu hivi. Hivi. Hivi.
Ndio hivyo.
Vinatembea nilivyotapika vimeshuka nayo.
Toka nilivyotapika mpaka sasa hivi najisikia vizuri, mwili sio kama zamani kama nimebeba mizigo, mwili najisikia mwepesi, kiuno siumi, yani najisikia yani sijui nisemeje, na tumbo limeisha, limetoka.
Yeah.
Yani natamani hata niruke jana sijui. Nimefurahi sana sababu nimehangaika.
Haya. Basi hayo ni mambo ya Mungu.
Nimehangaika kila sehemu, makanisani, wapi wapi. Kwa yani sasa hivi namshukuru Mungu kwa kweli, Mungu akuzidishie.
Amen.